Upatikanaji wa teknolojia katika enzi ya sasa ni jambo ambalo bado limesalia kuwa fursa kwa wale wanaoweza kumudu. Lakini Ivan Karugaba, mhandisi wa programu ya kompyuta nchini Uganda, anaamini kila mtu anapaswa kuwa na uwezo wa kuwa na kompyuta. Kwa hivyo aliwekeza panapofaa. Mnamo mwaka 2017 alivumbua kompyuta ndogo ya bei nafuu anayoiita Fuse Stick.
When you look at Africa as a continent, we are very much left behind by other nations.
Unapoitazama Afrika kama bara, tumeachwa nyuma sana na mataifa mengine katika suala la teknolojia. Kwa hivyo ninachokiona ni kubadili mitazamo ambayo watu wanayo kuhusu Afrika, kwamba hatuwezi kuvumbua au kutengeneza vitu vyetu wenyewe kwa kubuni vitu kwa watu wetu ili waweze kuvipata.
Of our own. So through making things of our own, people will actually get more access to these things.
Kompyuta hii ndogo inafanana na kufanya kazi sawa na kihifadhia kumbukumbu, isipokuwa imewekewa programu za kawaida za kompyuta. Unaichomekea tu kwenye skrini yoyote ya kisasa na moja kwa moja umejipatia kompyuta inayofanya kazi kikamilifu. Lakini uzuri zaidi ni gharama yake. Kwa sasa inagharimu $70, hivyo kuifanya kuwa nafuu mara tano zaidi ya kompyuta za kawaida nchini Uganda. Mwanafunzi wa tiba ya meno Samantha Asimwe alinunua moja na amekuwa akiitumia tangu wakati huo.
I purchased one at just 250,000 and it's been great ever since because I can do all my work on the TV, literally.
Nilinunua moja kwa shilingi 250,000 za Uganda na imekuwa nzuri tangu wakati huo kwa sababu ninaweza kufanya kazi zangu zote kwenye televisheni. Ninaweza kuchapisha ripoti zangu, ninaziandika na hifadhi habari zangu.
I print my reports, I write them down, I store my information.
Pia ina muziki na naweza kuunganisha vipaza sauti vya masikioni na kusikiliza muziki wakati nitakao.
It also has my music as well. I can plug in my headphones and listen to music once in a while.
Kompyuta ndogo ya Karugaba hutumia nishati kidogo. Anatumai hali hiyo itapunguza gharama hata zaidi.
Our device uses around 4 watts to power.
Kifaa chetu kinatumia wati 4 kukiwasha, kwa hivyo ni kidogo kuliko hata zinazotumiwa na taa za kuokoa nishati.
4 watts is quite low. It's actually way less than most energy saving bulbs. So when you look at the burden now that we give to the end user who already has difficulties in paying for the energy here locally,
Kwa hivyo unapoangalia mzigo ambao tunampa mtumiaji ambaye tayari ana shida ya kulipia nishati hapa Uganda, ni nafuu zaidi kuliko za kawaida,
it is quite more efficient than the usual because a normal laptop uses around 65 watts.
kwa sababu kompyuta za kawaida hutumia takriban wati 65, kisha vifaa vingine vya kazi hutumia takriban wati 125.
Then a desktop setup will use about 125 watts.
Majaa ya taka yaliyofurika kama haya mjini Kampala ndiko mahali ambapo taka nyingi huletwa, zikiwemo za kielektroniki kama vile kompyuta kukuu. Kwa kutengeneza teknolojia ya mezani kuwa vifaa vya kubebwa mfukoni, Karugaba anataka kupunguza uharibifu wa mazingira.
So with a smaller device means less material, and with less material, eventually after the product's life cycle, when it comes to disposing of the product, you will have less waste.
Kwa hivyo ukiwa na kifaa kidogo inamaanisha nyenzo kidogo ambayo hatimaye kikizeeka, linapokuja suala la kukitupa utakuwa na taka kidogo.
Katika miaka miwili iliyopita, Karugaba ametengeneza zaidi ya kompyuta ndogo 150. Baada ya kupokea ufadhili wa kutengeneza vifaa zaidi, Karugaba anatarajia kuongeza uzalishaji wake na kuingia sokoni.